Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Hello, mambo vipi Mtanzania mwenzangu ambao unatazama Thinkers TV? Naamini kabisa umzima wa afya na ni furaha yangu pia kuona tuko pamoja. Karibu sana, na hii ni ripoti za mtaa na ripota wa kitaa siku nyingine tena. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota wa kitaa Mr Information. Ripota wako ninayekuhakikishia kila siku na kupatia matukio ambayo yatakusogezea pia kuweza kufahamu maisha halisi ya Mtanzania, maisha halisi ya Uswazi na harakati kama hizo. Kuna vitu vingi ambavyo tunavizungumza kupitia ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Asante pia kwa Mwacha Classic Wear, asante kwa Kitisa Restaurant, asante pia kwa Bethlehem, watu ambao wanatufanya tunazidi kushine, ni official sponsors wa ripoti za mtaa na ripota kitaa, ambapo unakwenda kila siku kuziangalia kadri ya siku ambavyo zinakwenda. Na leo kupitia ripoti za mtaa tunafahamu kwamba mara baada ya ugonjwa wa corona kuwa ni janga la dunia kiukweli, imeua watu wengi zaidi ugonjwa wa corona kutokea China, na mpaka sasa hivi ninavyoongea umeshaingia Afrika na takriban nchi tatu za Afrika zimepatwa na changamoto ya kukutwa na ugonjwa wa corona. Tanzania tulipata fursa ya kuweza kumsikiliza pia Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, akasema kwamba hakuna Mtanzania yoyote ambaye anaugua na ugonjwa wa homa ya corona, lakini moja tu aliloliongelea kwamba Watanzania tusishikane mikono, tusikumbatiane wala tusibusiane. Imagine, kwa uhalisia wa kawaida sisi Watanzania hatuwezi hivyo vitu. Sasa tumeingia mtaani kupata maoni ya Watanzania wenyewe. Je, kutokana na hii changamoto kwa wameipokea vipi? Na hata waziri mkuu mwenyewe kupitia ziara yake ambayo ameianza Tanga Machi 1, 2020 amezungumzia pia kuhusiana na bodaboda ambao wanabeba abiria ambao hawafahamu kutokosa uzalendo. Tupo kwenye kituo cha bodaboda hapo kutokea Tanga, tutapata fursa kuweza kufahamu.
Mwili wa binadamu haujengwi na matofali, unajengwa na chakula adhimu na maridadi kutoka Bab Salum Barbecue. Bab Salum Barbecue tunatoa huduma za vinywaji kama vile juisi ya tende shake, juisi ya ndimu, juisi ya embe, juisi ya orange, juisi ya pension na juisi ya stafeli. Lakini hata ile strong tea, yani chai ya maziwa inapatikana. Kuna kuku mchemsho, samaki mchemsho, biriani, pilau, shawarma ya kuku na nyama, njegere, beef burger, Zanzibar pizza, sambusa, kachori, wali nyama, urojo au mix, samaki, pweza na sausage pia zipo. Halikadhalika hata ndizi mzuzu za nazi zinapatikana. Wale wapenzi wa nyama na roast adhimu na maridadi pia lipo. Kuna mishikaki mbalimbali, kuna mishikaki ya nyama, mishikaki ya kuku, maini, firigisi pamoja na ngisi. Na ukija kwenye rosti utapata rosti mbuzi, rosti maini, rosti pweza na rosti prawns. Na pia tunapokea oda za sherehe mbalimbali kama vile birthday, kitchen party, harusi, send off na kadhalika. Bab Salum Barbecue tunapatikana Tanga, Mwembe Mawazo, mkabala kabisa na stendi ya Horohoro. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia namba 0653055001 au 0655943317 au 0620164644. Bab Salum Barbecue kwa chakula mujarab, adhimu, safi na salama.
Naamini huu ni usafiri wako ambao unatumia na unafanya shughuli za bodaboda. Una muda gani toka uanze kufanya shughuli za bodaboda?
Kama miaka 3.
Miaka 3. Aha, unajivunia kitu gani kikubwa hasa kufanya hizi shughuli?
Naona ni hali ya kawaida kwa sababu ajira zimekuwa ngumu sasa hivi. Ndio imebidi nijikite katika biashara hiyo, lakini ni ngumu kwa sasa hivi.
Mwanzo ulikuwa unajishughulisha na nini mzee wangu?
Mwanzo nilikuwa ni mwalimu wa sekondari.
Mwalimu. Shule gani?
Nimefundisha Ekenford, Jumuiya na Sahari sekondari.
Bana, hii ni noma sana. Mwanzo alikuwa ni mwalimu na ameshafundisha shule ya sekondari Kenford Jumuiya. Kwa hiyo watu tukionana barabarani tusichukuliane poa, tuna vitu vyetu ambavyo tumevihifadhi. Sasa mzee wangu, kuna changamoto moja ambayo sasa hivi unaifahamu, dunia imekumbwa na ugonjwa wa corona. Corona ambayo Tanzania kupitia waziri mwenye Wizara ya Afya mwenyewe Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema tusigusane hata mikono.
Sawa.
Tukikutana tunapeana tu alama za ishara. Hii kwako umeipokeaje?
Hii kwangu naipokea hiyo hali itakuwa ngumu kutokana na haswa katika mji wa Tanga wengi wanafuata zile Islamic culture, yani tamaduni za Kiislamu ambayo mara nyingi zinaendana na utamaduni wa Kiarabu. Kwa hiyo kushikana mikono ni kitu cha muhimu sana.
Ni moja ya heshima kusema.
Sasa kwa tutaweza kweli kumudu, kwa sababu wenzetu kule imefika hatua wanavaa mask, salamu wanapeana za miguu namna hii. Hebu cameraman onyesha salamu ambazo tunapeana na miguu namna hii. Wa China hawapeani mikono.
Kutokana na hiyo hali sio.
Kutokana na hiyo hali ya watu kutoshikana mikono namna hii. Na wewe unaendesha bodaboda, unapata changamoto gani ambapo unakutana unapakiza mtu ambaye haumfahamu?
Inakuwa lazima uchukue tahadhari kwa sababu wengine sio watu wazuri. Kuna mtu mwingine anaweza kumsoma kujua huyu sio mtu mzuri. Kwa hiyo ni changamoto unazopata aina mbalimbali na ni ngumu pia. Kazi inakuwa ngumu saa nyingine.
Unafikiri kwa ugonjwa huu wa corona tuna uwezo kukabiliana nao kwa njia gani nyingine?
Njia kukabiliana nao ni serikali kutoa elimu hasa kwa njia ya labda television, radio, kuelimisha wananchi hiyo hali. Kwa sababu sehemu kama hizo hasa miji ile ya pwani hiyo kacha ya kushikana mikono ni kubwa mno. Kwa hiyo itabidi serikali itoe elimu kwa ya hali ya juu sana. Hasa kupitia vyombo vya habari kama radio, televisions, kitu kama hivyo.
Sawa, tuhame hapo. Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati yupo kwenye ziara yake alichokiongelea kikubwa ni bodaboda kuwa wazalendo, kuongea ama kusema pale ambapo wanaona hamuelewi mtu yoyote. Je, hii kwako mtu ambaye unampakiza ukiona haumuelewi, kitu gani, hatua gani ambayo unaichukua?
Hii sasa itategemea na level ya education. Kwa mfano kama nimesoma naelewa nitafanya kitu gani. Naweza nikatoa ripoti either immigration au polisi. Hasa kwanza mimi nikimwona mtu ambaye ni mgeni namfahamu kwa kumuona kwanza kwa lugha atakayoongea na nitamjua kwamba huyu ni mgeni. Sura pia mtu mimi Mganda kimwona nitamjua ni Mganda, Mkenya nitamwona ni Mkenya. Sasa kwa level yangu mimi namjua kwa urahisi na nitamtolea ripoti za polisi ama kwenye vyombo vya vyovyote vya dola.
Okay. Sawa, asante sana mzee wangu. Naomba kwa uchache tu tuambie Watanzania pale, tuhakikishe tunajikinga na corona, tusipeane mikono. Kwa Kiingereza tunasemaje?
Kwa Kiingereza. Yani the Tanzanians should not shake hands because it is at the time being it is very dangerous.
It's very dangerous. Mimi nimesikia hivyo tu. Asante kwa time yako. Bana brother, inakuwaje?
Mambo vipi kaka?
Kwema?
Kwema bwana.
Kuzuri eh?
Fresh.
Sasa hivi hatupeani mikono afu nashangaa nimekugusha kwenye bega. Ila sio kesi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Matao.
Samuel?
Matao.
Unajishughulisha na masuala ya bodaboda.
Ya.
Una muda gani nayo hii shughuli?
Hii shughuli bwana na miaka hiyo imeenda miaka 15, 14.
Hivi unaweza ukaniambia mkasa gani ambao ulikutana nao wakati unaendesha yani shughuli zako za bodaboda, umekutana na mkasa ambao yani hautokuja kusahau maishani mwako aisee?
Kasa bwana, nimekutana na mikasa mingi, lakini maisha yanakwenda.
Ndio niambie sasa, share na mimi yani ushawahi kupigwa, ushawahi kupokonywa pikipiki au ushawahi kufanywa nini?
Sija kupokonya pikipiki, ila uweza ukapakia abiria ukafika naye sehemu akakupotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa mfano mimi nishampakia dada mmoja siku moja maeneo ya Komesho pale. Mama nimpeleke hapa Makoroda shule. Nashangaa tu ile sehemu nafika pale ananiambia, namwambia nikushusha hapa. Naangalia nyuma simuoni. Ndio kapotea kimiujiza.
Kwa hiyo ina maana kapotea.
Wala sio kwamba karuka wala nini. Nahisi alikuwa labda ni jini.
Bana, hiyo noma. Ndugu zetu wa bodaboda pata challenge kubwa sana. Sawa. Unatumia njia gani ambapo unapoona umempakiza mtu ama unataka kumpakiza mtu ambaye unamuhisi huyu humuelewi elewi, inawezekana ikawa Tanzania, kuhakikisha tunalinda amani, lakini pia vile vile tunakabiliana na watu ambao kuna uwezekano mkubwa sana wa kuingiza ugonjwa wa corona, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni janga kubwa sana.
Sasa kwa kweli mimi hapa mwenyewe kujilinda ni inatakiwa tujilinde kweli. Lakini kwa sisi wa Tanzania bwana, hilo swala litakuwa bado ni ngumu kujilinda kwa sababu watu wanasalimiana kama kawaida, wanakumbatiana kama kawaida. Kwa hiyo kwa sisi bado itakuwa ngumu.
Sawa bana, miongoni mwa picha ambayo sasa hivi na trend ni picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ameshuka katika uwanja wa ndege wa Tanga, wakati amekuja Tanga kwenye ziara yake, akiwa anasalimiana na viongozi mbalimbali ikiwepo mwenyekiti wa CCM mkoa Mheshimiwa Shekif. Amefanya hivi mkono wake, na mimi utaiona kupitia Thinkers TV. Hii inaonyesha fika kwamba baada ya kauli ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, kusema kwamba sasa hivi Watanzania tusipeane mikono wala tusiagiane, inatekelezwa. Angalia usije ukapata ugonjwa wa corona. Twenzetu.
Harakati za mtu mweusi zinaendelea, shughuli mbalimbali za mtaa zinaendelea. Bwana brother, inakuaje?
Bwana poa, namna gani?
Kama kawaida.
Bwana mia.
Naona harakati zinaendelea.
Harakati zinaendelea mwanangu.
Hivi utaalamu wa kupiga piga hii nini, kuweka tofali nini, umeupata pata vipi yani? Umejuaje ukasema mimi talanta yangu iko huku?
Ni maujanja lakini wakati mwingine kujiongeza kwenye vyuo na vitu kama hivyo.
Au sio?
Street pia tunapata hizi mambo yani.
Unaambiaje watu wanasema maisha magumu nini afu harakati zinaendelea?
Maisha magumu ina depend, wakati mwingine unapopambana mambo yanakuwa mazuri. Kikubwa ni kazi, kufanya kazi mambo yanaenda fresh.
Fresh. Bwana, kuna changamoto sasa hivi ambayo Watanzania wanashindwa kuikabili. Mheshimiwa Waziri wa Afya amesema kwamba tusisalimiane, kupeana mikono wala kuhagiana kutokana na changamoto ya ugonjwa wa corona ambao sasa hivi Afrika takriban nchi tatu zimeingia. Hii kwako umeipokeaje?
Nadhani hili ni tatizo na ugonjwa huu ni mkubwa na umetokea kwa wenzetu, the way unaweza kusogea hata kwetu Afrika. Kwa hiyo mimi niungane tu na mheshimiwa tuweze kufanya hivyo ambavyo nadhani itatusaidia kuepuka na huo ugonjwa. Kwa hiyo nachosema mheshimiwa, mimi namuunga mkono.
Kwa hiyo hautompa mtu yoyote mkono.
Naweza nikasema ni ngumu kibongobongo, lakini kama mpango ndio huo inabidi iwe hivyo yani.
Bwana, mpango sasa hivi ni kukata mkono, yani hakuna kusalimiana kwa mkono. Mara mwisho kusikia kitu corona, ulishawahi kusikia kitu corona?
Nishasikia.
Ulisikia mara mwisho?
Mara mwisho ni juzi kati ndio nimesikia kwamba kuna ugonjwa wa corona, lakini unatokea China. Kwa hapa kwetu sijui kwamba ushafika.
Sawa, Tanzania hujafika. Lakini sasa kwa ripoti aliyotoa Mheshimiwa Waziri wa Afya ni kusema kwamba Watanzania tusishikane mikono tukisalimiana wala tusipeane hagi. Nakumbuka leo Mheshimiwa Waziri Mkuu pia ameifanya hivyo, hakuwa amesalimiana na watu kwa mikono pindi aliposhuka uwanja wa ndege wa Tanga kwa ajili ya ziara yake. Hii kwa upande wako umeipokea vipi?
Mimi kwa upande wangu mimi naipokea kwamba watu wasiache kusalimiana kwa sababu ugonjwa pia bado haujafika.
Wasiache kusalimiana.
Wasiache kusalimiana kwa sababu Watanzania tushazoea kusalimiana na Watanzania wengi wanapendana. Kwa hiyo ukiacha kumsalimia mtu kwa namna moja au nyingine ataona wewe ina maana labda ushaingiwa na dharau, labda kuna kitu umekipata basi wewe hupendi kusalimiana na watu.
Kwani kusalimiana mpaka watu washikane mikono, hakuna njia nyingine labda au inakuwaje kama alivyomsalimia mwamba hapa?
Tanga hususan Tanga watu wengi ni wanapendana kama Waislamu, lazima wapeane mikono.
Bwana, asalamu alaykum. Kuna corona master. Inakuwaje lakini?
Freshi.
Kuzuri?
Mambo shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Asini.
Yasini, unakaa pande gani hapa?
Nakaa Ororo boda.
Mwanangu umenigusa penyewe. Wakati mkutano wa Mheshimiwa Waziri Mkuu unaendelea pale Rugenaivela, akagusia masuala ya Horohoro kwamba pale kuna muingiliano wa watu, au sio? Watu wanapita pita pale. Wewe kama wewe ni mdau mkubwa sana wa maendeleo na ni Mtanzania, si ndio?
Sasa
Unatoa taarifa gani pindi unapoona mtu aelewe alafu ameingia kwenye nchi yako?
kuhusu yani kwamba
Yaani unatoa taarifa gani pindi ambapo unamuona mtu haumuelewi elewi, sio Mtanzania au haumuelewi elewi? Unatoa taarifa gani kuhakikisha unatunza uzalendo kwa nchi yako?
mimi nataka mtu akisamiana mtu asipeane mkono.
Ukiachana habari za kusalimiana mikono, unatoa taarifa gani kwa mtu ambaye unamuona haumuelewi alafu ameingia katika nchi yako, sababu unakaa boda pale Horohoro?
Ibidi afukuzwe.
Afukuzwe.
Akamatwe afukuzwe, arudishwe kwenye nchi yake anayotoka.
Lakini wewe ndio inabidi utoe taarifa. Unatoa taarifa wapi ama inakuwaje?
Nani inatoa taarifa polisi.
Unatoa taarifa polisi. Ushawahi kufanya hivyo? Au ushawahi kumuona mtu ambaye umuelewi ukatoa taarifa?
Mimi siwezi kumwona mtu ambaye simuelewi.
Corona unaijua?
Corona ifahamu.
Unaifahamu?
Yeah.
Unaifahamu vipi corona? Hebu tuambie.
Yaani ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao unaambukizwa ni kwa njia ya kupeana kama mikono. Kwamba kuhusu pia kuhusu kuongea yani karibu na mtu yani.
Zile chafya. Au sio?
Yeah.
Sasa wewe utaweza kweli kutopeana mikono na mtu kumhagi hivi? Hauna baby wewe?
Naye
Sasa utashindwa kumkumbatia, kumpiga makisi nini?
au shindwe, lakini iwe demu mwenyewe mimi namfahamu kiundani.
Una uhakika hatopata corona.
Yeah.
Ana antivirus.
Yeah.
Safi sana. Sawa mwanangu, chungwa halina maji hapa, au sio? Sijui tunaishi vipi tena. Halina maji kabisa. Sema fresh. Bana, cha mwisho cha kuambia Watanzania kuhusiana na hili, yani kujikinga na ugonjwa wa corona.
Kuhusu yani kwamba
Wasipeane mikono kuhusiana na hili.
wasipeane mikono.
Au sio?
Yeah.
Bana, ripoti za mtaa na ripota kitaa, tuko hapa tunakula matunda nini, inakuwa fresh. Kameramani, unataka pia chungwa kwani? Ila sio kesi. Bana, hii ni sehemu pekee ambayo inakutanisha watu mbalimbali kuweza kupiga story mbalimbali ambao wanatokea mtaani. Unajua mtaani kuna madini mingi sana, au sio? Leo hii tumeingia hapa tunapiga story na wana, wao wametoa idea zao, wametoa maoni yao juu ya hili. Je, Watanzania wamelipokeaje swala hili la kutopeana mikono? Mimi binafsi leo kiukweli Nimeshindwa, yani nimeshindwa, lakini sio kushindwa kwamba kusema siwezi, hapana. Unajua umeshazoea ile utamaduni, unafika mtu unampa mkono afu ndo unakumbuka, lakini mwisho wa siku tutakaa nayo sawa, tutaelewa tu. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information, behind the camera naitwa Peters 255. Msimu wa ripoti za mtaa na ripota kitaa mpya huu hapa, tunaua kama hivyo. Asante kwa time yako, till next time, bye bye.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.